Leo ningetaka tu celebrate jamaa fulani mwenye amechange sana entertainment industry in Kenya for the last 10 years. I think hata 15 years. Kwa sababu jamaa amekuja kwanza aliona a gap in the entertainment industry, alafu akaona manze hapa hivi nikiweza kam niweke yani ni fuse technology ndani nitatengeneza pesa. The guy is none other than Kelvin Mulei, aka DJ Kev. This guy is barely 40 years old, but venye zile his achievements ni zingine crazy. Yani the guy ameweza kutoboa kwa hii tough business environment ya Kenya. Ni kitu gani hiyo ilifanya yeye aweze kustand out? Kitu ya kwanza unastahili kujua, huyu jamaa kwanza akianza alikwanza alienda akalearn kidogo kutoka kwa at that time Wazito walikuwa wanajiita Homeboys Entertainment. But the huyu jamaa alikuwa lecturer kwa one of their, alikuwa lecturer Homeboys, alikuwa anafunza ma DJ stories za comics back in the days. Kumbe alikuwa tu anawasoma tu, anasoma business model ya Homeboys. Yeye kwa sababu kila kitu yenye hufanya ni kitu yenye Homeboys walikuwa wanafanya, lakini yeye alikam akaiweka akaifanya ikuwa na technology noma, yani akakuja akafuse technology kwa biashara zake na akaomoka. Now this guy ndio alikuwa among of his achievements ni kwanza yeye ndio mwanzilishi wa Groove Awards. Groove Awards by the way ilianza kitambo sana, lakini hapo early 2010 hapo 2009 ndio hapo ndo Safaricom walikuja wakaanza kupump pesa kwa hiyo award ikaanza kujulikana, lakini ilianza kitambo sana. Huyu jamaa ilikuwa a gospel award show. Yeye ndo alikuwa kwanza kuanzisha na alafu ikaenda, sijui siku hizi ilienda wapi, but at the time kama ulikuwa unakumbuka Groove Awards poa, yeye ndo alikuwa mwanzilishi. The guy alikuja akaanzisha kampuni inaitwa Mo Sounds Entertainment. Actually Mo Sounds Events. Hiyo zile gigs kubwa unaonaga Kenya, kama unakumbuka hata wakati Uhuru alikuwa ataka upresident mara ya kwanza, wakati tulikuja kujua Sakaja ni nani the first day, mwenye kuhandle hiyo event nilikuwa inaonekana kama ilifanya majuu, lakini at that time mwenye kuifanya hiyo yote mpaka hiyo branding nini ilikuwa tu Kelvin Mulei. Wakati uliona Obama alikuja Kenya, mwenye kufanya hizo story zote mpaka sound nini, wakati Obama alikuja Kenya mara ya kwanza 2015 ni yeye tu alipata, yani yeye Safaricom ameicheza yote, ni yeye kwanza wakati wa Bob Collymore ni yeye alikuwa anashika hizo gig zote. Lakini si kusema ati kwa sababu ati yeye ni Katela ama nini, jamaa alijiposition vizuri, kwa sababu ukiona venye hufanya events zake, sijaiona kampuni ingine ya events Kenya ikifanya kitu kama hiyo. Yeye hukuja anachapa kitu, hata ile investment yenye ameweka kwa hiyo biashara yake, sijaiona mwingine amejaribu kitu kama hiyo, kwa sababu unaonaga event zake, Sasa naona kama Safaricom sana sana wakitaka kulaunch kitu fulani, ukiona hizo attachment, hata ukiona kama Samsung, ukiona hizi ma multinationals wakati zinakuja kulaunch hapa, most likely hiyo event ni ya Kelvin Mulei. Ameshika kila kitu manze, huyu jamaa anakuwa ligi yake. Is the same guy mwenye alikuja akabuy Film Studios. Film Studios ndio unaonaga hawa kina Maisha Magic wanakuja wanatumia equipment zake kwa sababu the guy ameinvest hard manze. Yani ni jamaa huwa bahatishi. Entertainment industry tunastahili kumpatia asanti mingi sana kwa sababu ameweza kwa sababu tu ya investments zake watu wengi wamepata job. But then na siku hizi hata kama tukue tu real, unacheki hii film industry for the last like 10 years imekuwa ikigrow serious. Yani mpaka ma actors, actress wa Kenya wanapewa heshima duniani. Sisi tunakuwaga na kitu moja unique yenye dunia mzima wakwagi nayo, yani sana sana Africa. Sisi hatunaga ile unacheki ile accent. So Unapata ndio maana unapata Kenyan actresses wengi unawapata place kama Nigeria, wanakaa tu huko unadhani tu ni ma Nigerians. Yani wanaweza fit anywhere, hata Tanzania, hata unawapata paka South Africa kwa zile big projects za film. Now this guy ameweza kufanya hata kwa sababu zile equipment ako nazo za film, yani paka hapo for example hata wasee kuja kushoot kutoka majuu hawakujai kutumia vitu zao sana, kwa sababu wanajua kuna a reliable guy ako Kenya, na jamaa amefanya investments kubwa sana. Not to forget, yeye ndio mwanzilishi wa NRG Radio. NRG Radio na watu wenye wajui ndio ilifanyaga radio stations za Kenya zichangamke. He was the first person, I think hata saizi is the ndio na the best studio in Kenya. Yani ukiangalia ile technology inakuwaga fused pale, ati mpaka unaweza waswa akiwa bado pale kwa radio station. Ukiangalia hata ikiwa live kwa YouTube, unaona manze hiyo studio venye imetengenezwa si ya kawaida. Ilifanya mpaka other radio stations wafunguke macho, kwa sababu initially watu walikuwa wamelalia masikio, hawakuwa wanaona hiyo opportunity. Yeye ndo alikam akachange kila kitu. Na unaona hiyo yote sati alikuwa ame learn from somewhere, alikuwa ana learn from Homeboys Entertainment. Kama unajua Homeboys back in the 90s walikuwa kwa noma, au ndo walikuwa wanashika gig zote, lakini saizi ni yeye ameshika zote. Ameshika zote kwa sababu sati ni kwa sababu yeye ni cartel, ni kwa sababu yeye tu yeye ukimwona kwa event yako unajua most likely itakuwa successful. Hiyo NRG Radio ndio imefanya mpaka akuje mpaka atengeneze, yani akwae radio kama Choice Radio, Fun Radio, Actually inaitwa Fun X Radio. Hiyo ni yake. Na kama mnakumbuka kulikuwa kitambo kulikuwa na radio station fulani ilikuwa inaitwa 1FM. Yeye ndo alikuja akainunua, akanunua hiyo mita bendi ikakuwa ni NRG. The guy tumpate tu maua wakati ako alive. Ni vizuri una appreciate mtu akiwa alive kwa sababu mtu yote anatoboa Kenya. Ukumbuke hii Mosound iko East and Central Africa. Yaani jamaa amedominate, si Kenya peke yake. Ni mtu anajua ni anafanya. Not forgetting mazee. Pia kuna shule pia ako nazo. Yaani ni jamaa ameinvest Kenya. And still a young guy kwa sababu hii mwaka anaturn kuwa 41. Lakini bado ako 40 na amefanya vitu mingi sana na hii Kenya. Manze, peni respect kwa huyu jamaa.